Shinda kila kundi la waumini ala asharati amthalihim, watu 10 kama wao. Kama wao waumini watakuwa 30, wanaweza kupigana na watu 300. Wao wakiwa 1000 wanaweza kupigana na watu 10,000. 1 as to 10. Wal maana, na maana yake, in yujadu minkum ya ma'shara almu'minin, kama patapatikanwa kwenu nyinyi waumini, anshiruna sabirun, wapiganaji 20 ambao ni wakweli kwenye imani yao na wana uthubutu kwenye mapigano, wana uvumilivu. 20 wenye uvumilivu ala shadaidi, kwenye shida, shadaidi alharbi, shida za vita, wale wazoefu wa kupigana haswa kati yenu, yaghlibu ma'ataini min aduwihim, wanao uwezo wa kuwapiga 200 katika maadui zao. Hawa ni fahari tu, tambo tu, majivuno, lakini kwenye uwanja hamwawezi. Nyinyi mko juu, lakini hamjitambui tu waumini. Biauni llahi wa ta'yidihi, hili mnaahidiwa kwamba litafanyika kwa msaada wa Allah na support atakayowapa. Mkisimama 10 mtawapiga 200. Biauni llahi, kwa msaada wa Allah, wa ta'yidihi, na kwamba atakupeni support, atatoa ushirikiano, atakuwezesheni kuwa katika kiwango hicho. Wa in yakum minkum ma'atun au mi'atun, na kama kwenu nyinyi waumini mtakuwepo 100 wavumilivu, yaghlibu alfan, muna uwezo wa kuwapiga makafiri 1000, min alladhina kafaru, katika waliokufuru. Yani wa in yujadu minkum mi'atun, wakipatikanwa kati yenu waumini watu 100 tu wale wavumilivu, bisharti sabri, kwa sharti ya kwamba wawe na uvumilivu, wawe na uthubutu, wapanie hasa hapa tunapambana. Inda liqai, wakati wanapokutana na adui yao. Kama kuna waumini wenye imani ya dhati na wakawa na uthubutu kwenye uwanja wa mapambano, taghlibu alfan min alkufari, mutashinda makafiri 1000 bimashiati llahi, kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni 1 kwa 10. Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hao makafiri hamna kitu, ni watu ambao hawana akili. Maneno haya yanachanganya sana kwa watu kama sisi. Sema hawana akili, wamevumbua kompyuta, wanatengeneza makombora, hawana akili. Aliyewaumba ndo anaambia hawana akili. Na wewe elewa hivyo hivyo, hawana akili. Akili ya kwamba wanafanya hayo wanayoyafanya si akili. Wakati mtu anaambiwa hapa unakaa dakika chache, na kweli inathibiti dakika chache, lakini dakika zako hizi chache uzitumie kujitafutia nafasi kwenye maisha ya kudumu. Huyu hana akili, hajui yanayojiri huko mbele. Yeye kaona mambo ndo haya haya tu. Sasa na wewe ukawa kama huyu, unaona mambo ndo haya haya, huna akili, hujatumia vizuri akili yako. Biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili, hawana uwezo wa kufahamu mambo kwa kina, kwa uhalisia wake. Albau sababia, be iliyotumika hapo bi annahum sababia, hii ndio inayoonyesha sababu. Mutawashinda kwa sababu hawa hamnazo, hawako vizuri. Aliyewaumba ndo anasema bisababi dhalika, kwa sababu hiyo, sababu dhalika, sababu ya nyinyi kuwashinda, bi anna alkufara qaumun jahalatun, ni kwa sababu makafiri ni watu wajinga, majahili, la yafqahuna hikmat Allah, hawafahamu hikma ya aliyewaumba. Ndo ujinga wao unakuja hapo tu, sio maarifa ya kutambua dunia yao ukaona ndo akili. Hawafahamu hikma ya aliyewaumba. Kwa hiyo aliyewaumba nasema katika viumbe wangu hawa hawajatumia akili zao vizuri. Mtu anaona maisha ndo haya tu dunia, baada ya hapa hakuna kitu kinachoendelea. Hiyo sio akili sahihi. Wala yaarifuna tariqa nasri wa sababihi, na hawa makafiri Huwa hawajui njia ya kupatia ushindi na sababu ya kupata ushindi. Wao wanaona sababu ya kupata ushindi ubora wa silaha, mafunzo na vitu vingine vya kimaada wanavyoviona. Kumbe ushindi hauji kwa vitu ambavyo watu wanavimiliki au wanaviona. Waumini wameambiwa sababu ya ushindi ni maamuzi ya Allah mwenyewe na sio wao. Hata wao waumini wakiyakoroga wanapigwa adabu humo humo kwenye vita. Wakifanya mistake, one mistake one goal. Makosa yao yanawagharimu kwa sababu controller yupo. Ukitengeneza mistake lazima mistake itakugharimu. Fahum, kwa hiyo hawa makafiri yuqatiluna ala ghairi ihtisabin wala talabi thawabin, wanapigana bila ya mategemeo, bila ya malengo maalumu, na huwa hawatafuti thawabu, hawamjui anayelipa thawabu. Lakini waumini wanapigana kwa malengo maalum na wanategemea kwa kazi yao hiyo thawabu. Falidhalika yughlabun, kwa sababu makafiri hawafanyi kwa ajili ya Allah, hiyo peke yake ndiyo sababu inayofanya washindwe, wanashindwa tu. Hasa hawa wanaopambana nao wanapambana kwa ajili ya Allah, na Allah ndo anayemiliki kila kitu duniani. Atawapaje ushindi mahasimu wake? Wala yaj'al Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajatengeneza njia ya kuwasaidia makafiri wawashinde waumini, labda njia waitengeneze waumini wenyewe kwa uzembe wao. Lakini wakati wowote muumini na imani yake akipambana kwa ajili ya Allah, yeye ndo anakuwa mshindi. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, kana thabatu lwahidi lilasharati fardan. Kwa maagizo haya ya Allah, vita tulivyopigana Waislamu ilikuwa kwenye maidani mtu mmoja kupambana na resho ya watu 10 ni faradhi. Tukikuta watu wametuzidi kwa kiwango hicho, hatupaswi kuwaogopa. Faradhi lazima mtu mmoja anaweza kupigana na 10, ndivyo tulivyoambiwa. Kwa hiyo walikuwa hili haliwatishi, kwa kukuta kuna kundi kubwa la maadui wana masilaha tele, walikuwa hawaogopi, maana ndo wameambiwa na aliyewaambia wana uhakika naye. Thumma lamma shaqqa dhalika alaihim, halafu baada ya muda kusonga, idadi ya Waislamu wameongezeka. Kwa hiyo askari kwenye jeshi la Waislamu walikuwa wengi zaidi kuliko pale mwanzo. Walipoongezeka askari, idadi ya Waislamu ikawa nyingi. Nusikha, hukumu hii ilifutwa ya 1 kwa 10. Wa asbaha thibatu alwahidi lithnataini, ikawa sasa resho kila askari mmoja wa Kiislamu ana uwezo wa kupigana na maadui wawili. Kama haikukaa sawa hivi, walipokuwa wachache waliwajibishwa mmoja apigane na 10. Sasa wako wengi, ile resho ikashuka, wakaambiwa sasa hivi muna udhaifu. Kwa hiyo askari mmoja wa Kiislamu ana uwezo wa kupigana na maadui wawili tu, sio 10 tena. Allah akasema alana, baada ya muda. Lakini hizi aya hazikushuka siku moja. Baada ya muda Waislamu wameongezeka, mipaka ya kijiografia ya dola ya Kiislamu imepanuka, ndani ya jeshi mmeingia watu wengi, wana ubora wa silaha na kila kitu. Akawabadilishia Allah resho. Faradhi sasa hivi Muislamu mmoja apigane na makafiri wawili, kwa kusema alana khaffafa Allahu ankum, sasa nyinyi Waislamu kwenye jeshi lenu Allah amekupunguzieni ufaradhi wa idadi ya maadui wa kupambana nao. Khaffafa Allahu ankum, amekupunguzieni Allah ile resho ya 1 kwa 10 kaipunguza. Rafaa ankum ma fihi mashaqqatun alaikum, Allah amekuondosheeni uwajibu wa kuwajibika kwenye jambo ambalo kwa sasa hivi kwenu litakuwa shida.
Gumu. Wa alima anna fikum dha'fa, amefanya hivyo Allah kwa sababu anajua sasa hivi miongoni mwenu kwenye safu ya jeshi la Waislamu mumeingia udhaifu. Walipokuwa wachache walikuwa aqwiya, wana nguvu. Sasa hivi wako wengi. Allah anawaambia alima anna fikum dha'fa, sasa hivi Allah anajua kwenye jeshi lenu kuna udhaifu. Wa alima, anajua Allah dha'fakum, udhaifu wenu. Farahimakum fi amri alqital, kwa sababu ya udhaifu wenu amekuoneni huruma, amekurehemuni kwenye masala ya uwajibu wa vita. Kwa sasa fa in yakum minkum mi'atun sabiratu, wakiwemo kati yenu Waislamu 100 wapiganaji wenye uvumilivu, yaghlibu mi'ataini, 100 watapigana na 200 na watawashinda, mmoja kwa wawili. Yani in yujad minkum mi'atun sabiratun, kwa sasa wakipatikana kati yenu Waislamu wapiganaji 100 wavumilivu, ala shadaidi, wanaweza kuvumilia kwenye shida za vita, yataghallabu ala mi'ataini min alkafara, watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 200. Waislamu 100 watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 200, wakigawana kila mmoja apige wawili. Wa iyakum minkum alfun, na kama nyinyi Waislamu mtakuwa 1000, yaghlibu alfaini, watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 2000. Ni ile ile mmoja kwa wawili. Yani wa iyujad minkum alfun sabirun, wakipatikana miongoni mwenu Waislamu 1000 wavumilivu, fi sahati alqitali au fi sahati alliqai, kwenye uwanja wa mapambano, yataghallabu ala alfaini min alada, watakuwa na uwezo wa kuwashinda 2000 katika maadui biidhnillah, na hilo litafanyika kwa idhni ya Allah, si kwa uwezo wenu. Jipangeni vizuri, kuweni na imani thabit na uthubutu kwenye vita. Kwa idhni ya Allah, mmoja kwa wawili inawezekana. Mtawashinda kwa idhni ya Allah, bitaisirihi wa tashilihi, kwa sababu atakuwepesishieni hilo na atalifanya liwe sahli kwenu, mtalimudu. Kwa sababu kadri Uislamu ulivyokuwa unaongezekewa na watu, wanakuja watu wapya, wanatoka kwenye mila zile chafu chafu, wanatoka kwenye ujahili wa aina mbalimbali, wanatoka kwenye maeneo sio ya Arabuni wengine. Kwa hiyo wanakuja, mtu akiingia mpya kwenye Uislamu, darsa hajapata vizuri, huyu hawi safi kama wale wa mwanzo ambao walikuwa wamewahi kusoma na masomo yao wakayafanyia kazi, walikuwa na ufanisi zaidi kwenye mambo kuliko mtu mpya kaja jana kaja leo, anaingizwa jeshini, anakwenda kwenye jukumu, hana kiwango cha juu cha ufanisi. Huo ndo udhaifu. Unaye mtu mwenye long experience alafu ana moyo, huyu anaweza. Lakini anakuja mtu hana experience, hata nafasi ya kazi unaambiwa angalau awe na uzoefu wa miaka 2. Mtu kaja jana kasilimu, leo anaambiwa kuna vita, we ni askari, twende vitani. Kwa hiyo walipokuwa wengi, kulikuwa kuna element nyingi za kuwafanya wawe dhaifu. Allah akawaambia sasa hivi nyinyi mmoja kwa wawili saizi yenu hawa makafiri. Wallahu ma'asabirin, na eleweni Allah yuko pamoja na wenye subira. Wallahu ma'asabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Hadha targhibun fi thibati, maneno haya ni ya kuwahamasisha watu wawe na uthubutu, hata mkijiona wachache, kwa sababu ya imani yenu kwenye aya na mna hakika Allah hadanganyi, hasemi uongo, basi unapigana with full confidence, unasema Allah yuko pamoja na mimi. Unathubutu tu, wala huogopi. Watabshirun bin nasri, na maneno haya pia yanatoa bishara ya ushindi. Kama Allah yuko pamoja na sisi, Allah hashindwi, tutashinda tu. Allahu ma'ahum, wajue waumini Allah yuko pamoja na wao, bilhifdhi warriaya wanasri. Allah anawahifadhi, Anawachunga, anawaangalia na atawapa ushindi. Waman kana Allahu ma'ahu fahuwa al-ghalib, mtu yoyote ambaye ana uhakika Allah yuko pamoja naye, huyo ni mshindi tu mahala popote. Allah ndo muumba vilivyopo duniani vyote viumbe, hakuna kiumbe anayeweza kumzidi nguvu muumba wake. Kwa hiyo wewe ukiwa una uhakika umekaa vizuri upande wa Mola wako, wewe unajihesabu uko vizuri na wewe ni mshindi tu. Aya inayofuata Allah anasema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haimkiniki kwa nabii yoyote, sio Muhammad peke yake, maana imekuja nabiyin kwa nakira, sio maarifa. Ma kana linabiyin, haimkiniki kwa nabii yoyote, an yakuna lahu asra, kwenye masala ya vita akashikilia mateka, hata yuthkhina fil ardi, mpaka awe na nguvu kubwa ya kijeshi katika ardhi. Lakini hapa wakati huu mtume wetu hakuwa na hiyo nguvu, hakuwa na ithkhani, kwa hiyo hakupaswa kuchukua mateka. Ma kana linabiyin, haipaswi kwa mtume yoyote, an yakuna lahu asra, kuwa na mateka, kushikilia mateka, hata yuthkhina fil ardi, mpaka awe na nguvu katika ardhi, nguvu ya kijeshi. Anayo makambi, ana majengo imara ya kuwaweka mahabusu kwenye selo, lakini yeye mtume wakati huo hana kambi, hana mahabusu, hana chochote. Kushikilia watu wapiganaji wazoefu inakuwa kwake yeye ni hatari. Maana ya aya ni kwamba itabu linnabii, aya hii ni kugombwa kwa mtume. Mtume anagombwa sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi, yeye na masahaba wake wanagombwa ala akhdhi alfada, kwa kuchukua fidia kwa wale mateka waliowapata kwenye vita vya Badri. Hawakupaswa kuchukua kwao fidia, hawakupaswa kuwakamata na kuwashikilia wale mateka. Wal maana, na maana ya aya, la yanbaghi linabiyin min al-anbiya'i, haipaswi kwa nabii yoyote katika manabii waliotumwa, an ya'khudha al-fada, kuchukua fidia, min al-asra, kutoka kwa mateka waliowakamata vitani, illa baada an yakthura al-qatla wa yubaligha fihi, ila baada ya waliouawa kuwa wengi, na halafu yeye aliyefanya vita hivyo akashinda na kuua wengi awe ana nguvu katika hii ardhi. Yani umejipanga vizuri, una jeshi imara, unazo sehemu thabiti za kuwahifadhi watu kama hawa watata, halafu una right ya kusema waachieni huru, na ukawa una uhakika hata nikiwaachia huru hawa hawana mashaka na mimi, hawawezi kunidhuru, niko vizuri. Ukiwa una uwezo wa kujidai kama hivyo, ndo unaweza ukakontrol vitu kama hivyo. Huna huo uwezo, ni hatari kumshikilia mtu ukamkaribisha mpaka kwako, mjini kwako. Yani kama alikuwa hajajua ukoje humu ndani, ushamleta jasusi kuja kuchunguza aibu zako zote, udhaifu wako wote. Dakika 5 tu ukimpa akitoka, mashaka yake yatakuja kuwa makubwa, kuyatibu yatachukua muda mrefu. Turiduna aradha dunia, mnashikilia mateka kwa kutaka mafao ya dunia. Turiduna ayuha almu'minun, hivi mnataka nyinyi waumini, biakhdhi alfadai, kwa kuchukua fidia mliochukua, munataka hutamu dunia, mafao ya dunia, wa mataiha, na starehe zake, manufaa yake, ambayo azail, ni ya muda mfupi tu ya kupata na kuondoka. Nyinyi mnataka dunia kwa kuchukua fidia, wallahu yuridu al-akhirah, Allah anataka akhira, yeye hataki dunia. Anataka mfight kutengeneza akhira yenu, sio kufanya mambo ya dunia.
Yuridu lakumul baqi daim, Allah anakutakieni mchague kile kitu kitakachobaki cha milele ambacho ni maisha ya akhera. Wa huwa thawabul akhira, kitu kitakachobaki ni thawabu za akhera. Biizazi dinihi wa qatli a'daihi, thawabu za akhera mutazipata kwa kuipa nguvu hii dini yake. Hii dini yake anataka ijikite hapa duniani, iwe na wafuasi, watu waelewe kuishi namna ambayo muumba wao anataka. Ndo lengo la Allah, sio fidia wala vitu vinginevyo. Wallahu azizun hakimun, na Allah ana nguvu na ana hikma. Azizun fi mulkihi, Allah ana nguvu kwenye ufalme wake. La yuqharu wala yughlabu, Allah hazidiwi nguvu wala hashindwi kwenye mapambano. Hakimun fi tadbiri masalihi libadi, halafu Allah ana hikma ya kutosha katika kupanga mambo yenye maslahi ya viumbe wake. Anavyokupangieni Allah ndo inavyostahiki, munavyopanga wenyewe hamjui, mnaharibu. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii inasema hivi: An Umar radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa hadithi na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kasema Umar, lamma hazima Allahu al-mushrikina yawma Badri, baada ya Allah kushinda vita dhidi ya washirikina siku ya Badri. Kasema vizuri tu Umar kwamba vita vile Allah ndo mshindi. Kwa hiyo baada ya Allah kuwashinda